Baada ya kuniuzia eneo lenye thamani ya 760,000, lile eneo nilianza kuliendeleza kule ambako mwanzo alikokuwa ameniuzia, lakini baada ya kuwa na mgogoro lile eneo ndio tukakubaliana upya nikabidhi eneo jingine. Na baada ya kukabidhiwa eneo kumekuwa na mgogoro wa mara kwa mara yeye kuingia kwenye eneo langu usiku, mchana, lakini pia leo ndo amekuja akaingia akiwa na mabati akaweka hapo akatupia hapo, alafu akaanza kupiga picha kwenye lile eneo. Nilivyokuja kumhoji ndugu yangu Deusi, kuna nini kinaendelea? Akaniambia huwezi ukanihoji, wewe unanihoji kama nani? Nikamshikilia eneo hilo, nilivyomshikilia alinikaba shati.
Haki itaenda kuonekania huko polisi, mimi sitaweza kuongea mengi zaidi. Kitendo hiki nimesema sio haki, basi kama haki yangu itaenda ikakose, basi mwandishi, bado akili mimi nachanganyikiwa baadaye kwanza.
Tumekuwa na swala moja la hawa ndugu wawili, lakini swala hili limekuwa likijirudia mpaka imefikia sasa inapelekea hatua ya uvunjifu wa amani. Maana tayari mpaka hivi sasa huyu ndugu ambaye eneo lilikabidhiwa kwa mtu mwingine kisheria anaenda anaingia kwenye eneo la huyu bwana, na matokeo yake leo asubuhi wamekutana kwenye eneo ikawa ni vurugu. Kwa mpaka mimi mwenyekiti wa mtaa nimefika pale nakuta wananchi wako pale, ilikuwa ni vurugu kubwa, lakini nashukuru Mungu kwamba tuliwazungumza na wananchi. Baadaye sasa ndio nikaona nije nao hapa ofisini ili tuje tuweze kuzungumza. Lakini kiukweli kwa vile ni swala la uvunjifu wa amani, mpaka hivi sasa mimi nimeona ni bora swala hili tulipeleke polisi moja kwa moja.
Mimi kwa kweli nilikuwa ndani nimelala mle. Kuja kusikia kwamba kuna vurugu hapo. Kuamka kuta jamaa wameshakabana. Namwambia hapo utafuta nini hapa? Maana huna eneo hapa la kunani la kufika hapa. Na una siku nyingi sio mara ya kwanza tu hapa. Basi mimi nikatoka nje.
Deusi ni mkaji wa huku, lakini ujanja ujanja ndio nao sana. Na wewe anaweza kukuuzia kitu sasa hivi, kesho yake akakupinduka tena. Leo asubuhi kaona tukio tena hapa, amekuja kupiga picha pale eneo kwa kweli, lakini kesi kule tulishinda. Tumekuwa na hofu sasa. Anaweza kuja akaenda kuchukua kule mzogo wa mtu akaanza kuweka pale, tukasombwa. Kwa sababu sasa hivi Deusi tumemshutukia sana. Serikali imonye, kwa sababu tunaweza kutembea hata kijiji, wananchi wanaweza kutembea kwa ajili ya kuua huko mtu akaja kubandikiza pale kwenye uwanja pale. Mahizo akawa ameua. Tunaishi kwa wasiwasi naye. Heda atunzwe.